Kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake ambazo amezidi kutupatia na kutupambania. Amezidi kutupa afya njema, tumeweza kukutana leo hapa asubuhi hii, lakini amezidi kutupa uhai na kutupa matumaini zaidi ya kuendelea kuwa na tumaini la kwamba Mungu anatupigania na anazidi kutuhitaji tuendelee kuwasaidia wananchi wa Tanzania, lakini pia na kusaidia na kusaidiana na sisi pia binafsi. Lakini nipende kuchukua pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuniteua, kuniamini na kunielekeza kuweza kuisimamia mamlaka yetu, na si tu kuwasimamia watumishi wa VETA au kusimamia mamlaka, lakini na kuweza kuwasaidia Watanzania walio wengi wenye matumaini na taasisi yetu. Yeye ndiye anayejua mahitaji yako wapi, anajua wangapi wanahitaji na wangapi tumaini lao liko kwa VETA. Kwa ni hivyo hivyo ambavyo anahitaji sasa mimi kwenda kusimamia, lakini siwezi kusimamia mimi kama mimi. Lazima tuweze wote kwa pamoja kushirikiana na kuweza kutekeleza na kufikia lengo la Mheshimiwa Rais kwa taasisi yetu, kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kuweza kufikia malengo ambayo ameyaweka hadi ifikapo 2025. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu kwa wizara yetu inayotusimamia ikiongozwa na Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, katibu mkuu Profesa Caroline Nombo, kwa kuweza kuona na kuweza kuamini kwamba nina uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu haya. Na nipende tu kusema kwamba ile ni wizara yetu mama na wale ni viongozi wetu, na sisi tunatekeleza kupitia wao. Na ahidi tutaendelea kufanya nao kazi kwa ushirikiano na kuhakikisha kwamba malengo ya wizara yanafikiwa kupitia taasisi yetu, lakini pia na kufanya kazi sambamba pamoja na viongozi wetu na wizara kwa ujumla, ili tuweze kuhakikisha kwamba malengo ya kwetu na malengo ya wizara yameweza kufikiwa. Lakini pia nipende kuishukuru bodi yetu inayoongozwa na Profesa Sifuni Mchome ambaye ni mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na wajumbe wake wote kwa kuweza pia kuona kwamba nipo na nina uwezo wa kuweza kutekeleza wajibu ndani ya mamlaka, na mwisho wa siku kuweza na wao kufikia yale malengo aliyowekewa, ambapo mwenyekiti yeye amepewa malengo na Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wa elimu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba na yeye pia malengo aliyowekewa yanafikiwa, lakini na malengo ya bodi yanafikiwa. Na ufikiwaji wa malengo ya bodi maana yake ndio sisi pia tunakuwa tumetekeleza na kuweza kufikia malengo hayo. Lakini pia nipende kushukuru watumishi wote wa VETA wote kwa ujumla kwa kuridhia, kwa kuona kwamba ni vema tukaenda kutekeleza wajibu na mimi nikaweza kuwasimamia ili tuweze kwenda kutekeleza wajibu na majukumu yetu. Kwa mimi nipende kuwashukuru sana, na nipende kusema kwamba utekelezaji wa wajibu wetu si kwa manufaa yetu sisi kama VETA au sisi wenyewe mmoja mmoja watumishi wa VETA, ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote wa Tanzania ambao matumaini yao makubwa yapo VETA. Kwa niwashukuru sana na niwashukuru mno kwa kuweza kusali, kuomba kila mmoja kwa upande wake, lakini lengo ni katika kuhakikisha kwamba tunaweza kushirikiana na kuweza kutekeleza wajibu wetu pamoja. Lakini pia nipende kusema kuwa mamlaka yetu ni kubwa, tuna vituo, tuna kanda, tuko hapa makao makuu.
Tuna majukumu makubwa kama VETA, tunayo majukumu makubwa sana ambayo tunatakiwa tuyatekeleze, tuyafikie kutokana na kuaminiwa na serikali. Ndio maana tumepewa majukumu haya. Kwa niombe kusema kwamba kila mmoja wetu, kila mtumishi wa mamlaka ajue kwanza taasisi yetu ni kubwa, lakini pia taasisi yetu ina majukumu makubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kila mmoja ajivishe, avae, awe na maono na aone kwamba kuna mahali tunatakiwa tuifikishe VETA na tuna mahali ambapo tunatakiwa watumishi tunahitajika kutekeleza wajibu ambao utawasaidia Watanzania kuweza kufikia malengo yao. Na ili waweze kufikia malengo yao, maanake watakuja kwetu kujiunga na mafunzo, watakuja kwetu kupata huduma mbalimbali, watakuja kwetu kuomba ushauri. Sasa wale wote ni sisi jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma, tunawapa mafunzo kwa ubora, kwa viwango na kwa kuhakikisha kwamba tunawatengenezea kesho iliyo bora. Maana kila siku huwa anasema, unaweza ukachukulia poa, lakini anaweza akawa ni mtoto wa mjomba wako ambaye kesho kesho kutwa atakuja kuvunja kwako. Kwa sasa tuchukue jukumu hilo kwamba kila Mtanzania, kila kijana wa Kitanzania, kila mwananchi, sisi ni jukumu letu la kuhakikisha kwamba tunamtengenezea kesho iliyo bora ambayo itamwezesha kushiriki vema kwenye shughuli za kiuchumi, kushiriki vema kwenye shughuli ambazo ni halali na zinazoenda kumwezesha kupata yeye mwenyewe kipato, lakini pia na kumwezesha kuwezesha kupata kipato kwa taifa letu, ambapo mwisho wa siku tunasema sasa taifa letu litakuwa na kipato ndani ya taifa letu kitapatikana, na kila Mtanzania atakuwa na kazi ile inayostahili ambayo ina malengo mazuri kwake na familia yake na uzao wake. Kwa niombe sana tujivike hilo la kujua kwamba tuna majukumu mazito, tuna majukumu mapya, tuna majukumu ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Lakini pia nipende kusema ili tuweze kutekeleza, manake lazima tumesema pale kwamba tutatoa na kunipa ushirikiano, lakini ushirikiano kwangu tu hautoshi. Lazima na sisi wenyewe kwa wenyewe tuwe na ushirikiano, idara kwa idara, ndani ya idara, makao makuu na kanda, kanda na vituo, makao makuu na vituo. Kila mtumishi lazima tuwe na ushirikiano katika maeneo yote, lazima tuwe na ushirikiano. Tuondoe kwamba huyu ni mtu wa fulani, huyu ni mtu wa fulani, siwezi kushirikiana naye au siwezi kufanya naye kazi fulani, au kazi hii nitafanya na mtu fulani, au kazi hii inafanywaga na watu fulani. Naomba hilo tuliondoe, naomba hilo tuliweke pembeni, tukaitengeneze VETA yetu ambayo tunasema ya ushirikiano, tukaitengeneze VETA yetu moja. VETA moja ni kacha ambayo haitakuwa na mbagua yoyote kati yetu, haitambagua yoyote kutoka nje, haitambagua mwananchi yoyote wa Kitanzania. Kwa niombe sana ushirikiano tunaosema, tukapeane ushirikiano kweli kweli, tukatengeneze ushirikiano na umoja, tuwe na VETA moja.
VETA tunakupongeza CPA Anthony Mzee Kasore kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Yako maneno chini ambayo nimependa tuyaseme. Tunaahidi kukupa ushirikiano katika majukumu yako, sio mapya. Haya majukumu uliyafanya mwaka mzima na nusu uliopita. Hapa katikati tukapata mabadiliko ya uongozi.
Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu anakipanga kwa wakati wake. Wakati ule ulikuwa hujafika. Kwa hiyo wakati umefika, juzi umeteuliwa. Hongera sana.
Kwa niaba ya watumishi wa VETA, ndugu mkurugenzi mkuu, tunakupongeza kwa dhati kubwa kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameona ndugu mkurugenzi mkuu una uwezo wa kuwahudumia Watanzania, lakini pia una uwezo wa kuhudumia watumishi wa VETA. Niseme tu watumishi wa VETA tuna imani kubwa sana na wewe, lakini pia kupitia hotuba yako tumepokea maelekezo yako. Tunakuahidi kwenda kuchapa kazi.